Anavyoishi navyo, anavyovifanya, ambavyo hata akija kanisani hapa hamwezi kumjua kama huyu mtu ni nani. Nyinyi mtaona kile kinachoonekana kwa nje. Atalia, sijui atagaragara, sijui ataomba, sijui atafanya nini. Mtayaona hayo. Lakini kule ndani kwenye chumba chake cha siri kuna kitu amekihifadhi. Anayeweza kuchokonoa pale ni Mungu mwenyewe. Na Mungu huwa anachokonoa pale wakati huyo mtu amegusa mahali. Akigusa mahali ambapo hapatakiwi kugusa, ndio Mungu analipua hicho kichaka. Anakilipua, vitu vinatoka nje. Ndio mtu unaweza ukajua, huyu mtu nimekaa naye siku zote jamani. Mimi sikujua kama mume wangu ni jambazi jamani. Natoa mfano sasa. Sikujua kama mume wangu ni jambazi. Tumekaa miaka 15. Tumezaa watoto. Mimi sijui. Kuna mahali aligusa sasa, ndio ikakupelekea wewe ukajua. Nimetolea mfano kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna mahali ambapo nikigusa mimi hapo kwenye chumba cha siri cha Mungu, wakati chumba changu cha siri kimebeba siri zake, kuna kitu atakifunua kwangu ambacho ndio hicho kinaitwa ufunuo. Ndio Yohana alitembea kwenye ngazi hiyo. Sasa kwa sababu tunajifunza habari za utukufu, tunataka tutengenezwe ili tuweze kuingia hapo. Tukifika hapo, basi utakapogusa hicho chumba cha siri chake Mungu, naye aweze kufunua siri iliyoko ndani yake. Kuna siri zinahifadhiwaga, huwa hazitolewi. Hata ukiwa na marafiki zako, ukiwa na ndugu, ukiwa na nini, kuna vitu nakuta mtu anakufa nacho. Ndio anasema kwamba amehifadhi anakufa nacho. Mwingine mpaka siku anakata roho ndo anasema njoo, njoo. Sasa hii tunaingia kwenye level nyingine. Hatutaki tena zile dhambi za nje nje zile. Wewe kama bado unazo hizo shauri yako, utatafuta namna gani ya kuweza Sisi tuna mwendo, tunaelekea mahali. Tunataka kufika pale mahali ambapo Mungu amekusudia. Kwa hiyo wakati sisi tunatembea, wewe kama ulikuwa unalala, sasa amka ukimbie ili utukute, ndio tuende pamoja. Tunataka kutoka kwenye utukufu tuliokuwa nao, tunataka kuingia kwenye utukufu mwingine. Kwa hiyo zile dhambi za nje nje zile zisizokuwa na PO box ambazo hazina akili zile hatustaki tena kushughulika nazo. Tunataka kile ambacho kilikuwa hakijajulikana kama kinakaaga ndani yangu. Kile ambacho hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama kiko ndani yangu, ndio tunataka hizo sasa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa sababu hizo zinakaa kule ndani, zinamzuia mtu bila mtu kuelewa kwamba ana kizuizi. Hizi za nje ni rahisi, ndio maana unaona watu wanahangaika hangaika hapa, wanarukaruka, wanaanguka, wanalia. Saa hiyo hiyo ikitajwa anaanza kutubu. Hiyo itakupa nafasi ya kutafakari. Nitubu ama nisitubu? Kwa sababu ni kitu ambacho kuna mtu anaelewa anasema nini? Nitubu ama nisitubu? Nibaki nacho, nifiche ama nifanyeje? Na wenye kukimbia kanisa watakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaojua kukimbia wanapoonywa watakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu imefika mahali Mungu alisema, si alisemaga mwezi umepita, akasema nataka kutembea na watu wangu. Mimi hilo neno aliondoki, ni vile nyinyi mnasahau. Mungu akisema huo ni mwendo ulianza. Sasa anapotaka kutembea na watu wake, ana namna anavyotaka kutembea nao. Na hiyo namna anavyotaka kutembea nao, ana jinsi anataka wafanye wawe, ndipo aweze kutembea nao. Sasa inapofika hapo ndipo panakuwaga pagumu. Na hapo ndipo naposema sasa, kwa sababu kile chumba cha ndani hicho ndio chumba chake yeye ambacho alikuwa hakaagi. Nilikuwa na mambo ya juu juu, ile unasema kwamba unapiga juu kwa juu, Kiswahili hicho. Nilikuwa na mambo ya juu juu tu. Taifa la Israeli wakati Musa aliambiwa ajenge hema, nitafika hapo lakini sasa hii mimi naweka tu utangulizi leo. Alipoambiwa ajenge hema, kuna mahali sehemu tatu aliambiwa hizo ni za muhimu, lazima aziweke. Kulikuwa na hema ya nje. Alafu kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu. Alafu kulikuwa na patakatifu pa patakatifu. Sasa ndio tutajifunza maeneo haya matatu. Kilichoko nje kwenye hii nini hema ya nje, hicho ni rahisi kukitubia. Kimebeba wepesi.
Kwa kusema nisamehe basi, nisamehe Bwana Yesu, nisamehe, si unanijua, si unanijua. Ikifika kwenye patakatifu unatafakari. Ikifika kule ndani patakatifu pa patakatifu, mahala pale pamebeba ni mauaji. Ukifika kule ndani ndio ninaposema ni pagumu pa kufanyia maamuzi. Pana ugumu wa maamuzi. Na ugumu wake ndio tunafahamu kabisa hata wakati wa utendaji wa hema ya kukutania kipindi cha Musa, wa makuhani watumishi walifia huko. Ni eneo ambalo ndio eneo lake yeye anakaa. Sasa na sisi, si pazia la hekalu lilipasuka Yesu alipofufuka? Kwa nini sisi hatujaingia hapo wakati pazia lilishapasuliwa? Tulishapewa go ahead ya kuingia hapo, lakini kwa nini sisi hatujaingia? Sasa tunataka tuingie hapo. Kama tulichelewa, tunataka tuingie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuingia tu, tunataka tuishi hapo, kwa sababu hayo sasa ndiyo makao ya kanisa. Makao ya kanisa, unajua ilijengwa mara tatu kwa sababu kulikuwa na kazi zinafanyika. Tutakapokuwa tunaenda tukijifunza, nitazifafanua zote. Tutazifafanua zote ili kuweza kuelewa, alafu tutazizungumzia kwa sisi kama kanisa, maana sisi ndio hekalu sasa. Na hiyo hekalu watu wengi wanabakia nje. Nje huko ni mahali kwa wale wageni wanaokujaga. Na kanisa kwa sehemu kubwa sasa hivi tunaishi huko nje. Hatujafika hata pale ambapo ni patakatifu. Lakini Mungu atujalie neema. Somo hili niseme tu kwamba ni somo lililobeba umuhimu wake. Na nyinyi mlioko mbali basi mtakuwa mnalifuata YouTube. Mtakuwa mnalipata kule uzuri, mtakuwa mnalipata. Ni somo muhimu sana kwa kanisa na ni somo muhimu sana kwetu, kwa sababu ndio safarini tuko hapo. Aliposema nataka kuanza kutembea na kanisa, ndio sasa anataka kutufundisha habari za utukufu ili tuweze kuingia kwenye huo utukufu anao ama aliyokusudia kanisa tuweze kuingia. Tumesoma Zaburi 24, na Zaburi hii inazungumza kwanza, inazungumza habari ya ukuu wake Mungu, uweza wake na mamlaka yake. Mstari wa kwanza na wa pili unazungumzia ukuu wake, uweza wake na mamlaka yake, ambayo kwa hayo, yani kwa ukuu wake, uweza, nguvu na mamlaka, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana, kwa sababu yeye ndio ameviumba. Lakini dunia na wote wakao ndani yake, kwa maana sisi na vyote vinavyoonekana ni mali yake. Lakini pia ameiweka misingi yake juu ya bahari. Huo unadhihirisha uweza. Bahari ni maji, misingi inasimamaje kwenye maji? Huo ukisema unaenda kujenga nyumba kwenye bahari, mahali kuna maji, sasa ukiweka simenti sitaenda, itapelekwa na maji. Lakini yeye misingi ya dunia hii, nguzo zake, misingi yake iko kwenye maji. Biblia inasema kule mwanzo katika uumbaji kulikuwa hamna kitu, na Roho wa Mungu alienda kusimama, alitua kwenye vilindi vya maji. Kulikuwa ni foil, kulikuwa ni maji tu, hamna kitu. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaonekana cha kuweza kuleta sura ama kitu kinaweza kufanyika hapa, kwa maana kulikuwa hakuna kitu. Sasa katika hapo pasipokuwa na kitu, pakaja pakawa na kitu. Mwanadamu akapewa kusimama, kuishi. Tumeshajifunza hiyo kwa wale wa darasani kule kwenye ile somo la kwanza, japo ilikuwa ni kwa sehemu, lakini neema Mungu ilitutosha. Mwanadamu akasimama hapo, mwanadamu akapewa nchi hapo hapo kulikokuwa na maji, na ndio hapo tunapoishi leo sisi kama wanadamu. Uweza wake ndio umefanya hayo. Kwa hiyo mstari wa kwanza na wa pili unazungumza ama unaeleza huyu Mungu ni nani. Alafu anasema na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Kwa maana yake hakuthibitisha misingi ya dunia hii kwenye kitu chochote. Hakuchukua kamba. Meli yenyewe ili isimame kwenye maji lazima wafunge kamba. Kuna chuma ambazo sijui ni za kilo ngapi zimewekwa huku kwenye edge, kwenye nini hiyo mipaka.
Meli na kwenye huko chini zimechimbiwa, lazima ifungwe kamba ndio wanasimamisha pale wanapokuwa wana offload, wanafanya vitu vyao, kwa sababu maji hayawezi kushika kitu. Ndio maana meli ikiachiliwa inatembea kwenye maji, so ndio barabara yake, inaelekea inakoelekea. Lakini ili iweze kusimama inahitaji support. Sasa Mungu hakuhitaji support ya nchi, kwa sababu support yake ilitokea humo humo kwenye maji. Kwa hiyo alithibitisha ile misingi yake kwa maji ya kwenye mito. Kwenye mito ndio alithibitisha. Huko ndio mahali kulishikilia. Hii inaosema kwamba kulikuwa na hizo mysteries zinaitwa nini sasa? Lakini mahali ambapo misingi ya dunia ilishikiliwa kwayo ni huko, ndio inathibitisha dunia mahali ilikosimama imesimama juu ya nini. Kwamba meli imesimama juu ya nini? Imesimama juu ya ardhi ambayo ina maji, lakini kilichosababisha meli hiyo ikasimama ni nini? Ni kile chuma pale na kile chuma pale, kwa sababu kuna kamba imeshikilia meli na imeenda ikashikilia, ikashikwa na ile pale. Kwa hiyo meli hata ikitaka kutembea haiwezi tembea. Kwa hiyo dunia hata ikitaka kuondoka haiwezi kuondoka ila kwa amri yake. So yeye ndo ameweka misingi pale. Na kwa nini ameweka misingi yake hapa? Kwa nini ameithibitisha hapa? Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kwenda kuchimba kwenye maji ili aweze kuondoa msingi wa Mungu. Ukienda kwenye maji hamna kitu. Kuna mtu analia mimi nasema nini? Hamna. Kwa hiyo hakuna mwanadamu, ni hekima yake ndio imefanya hayo. Hakuna mwanadamu anaweza akajua msingi huo umesimama juu ya nini. Na anaposema kwamba ameithibitisha kwenye mito ya maji, haya kaitafute sasa huo uthibitisho kwenye mito ya maji. Wewe utaona maji yanatembea na wewe utatembezwa nayo na utapelekwa. Lakini ndiko kuliko thibitisha dunia ilikosimamia. Hiyo ni hekima ya Mungu iliyopita ufahamu wa kibinadamu. Sasa huyu ndio Mungu. Kwa hiyo mstari wa kwanza na wa pili inazungumza habari za ule uweza ambao umepita ufahamu wa kibinadamu na ile mamlaka ambayo inatenda kazi nje na juu ya mamlaka ya kibinadamu na mamlaka zote zilizowekwa na hata zile zitakazowekwa na wanadamu. Lakini pia inathibitisha nguvu zitokazo kwake zilivyo na uweza wa kuweza kusimamisha kitu mahali ambapo hakuna kitu kinaweza kusimama. Yeye kaitengeza bahari, akasimamisha nguzo pale, kaweka misingi yake pale, lakini bahari hiyo hiyo aliyoifanya yeye akaweka misingi yake na nguzo yake pale, ndio bahari hiyo hiyo ambayo ameifanya mwanadamu asiweze kusimama kwenye maji na chochote kisiweze kusimama kwenye maji. Ndio maana hata vyombo vilivyotengenezwa vya kuweza kutembea kwenye maji havina magurudumu, sijui havina chochote, inatakiwa vielee juu ya maji. Lakini yeye ndiko alikoweka msingi, kwa maana msingi wake unakaa kwenye maji. Sasa mwanadamu ili aweze kumwelewa Mungu ni nani, lazima avuke kwenye mipaka ya akili ya kibinadamu. Usipoweza kuvuka kwenye mipaka ya akili ya kibinadamu, ndio maana kanisa tunamchukua Mungu kama mwenzetu, kama mmoja wetu, kama mjomba wangu. Naweza nikamuendesha ninavyotaka, naweza nikafanya na yeye akanielewa, naweza nikafanya hivi na nikamtaka yeye afanye hivi. Sasa hiyo sio sahihi. Ni kumjua Mungu kwa ule upeo wa ufahamu wa kibinadamu ambao hata siku moja hauwezi kutembea na Mungu, na hatuwezi kutembea na Mungu, na hatuwezi kuishi na Mungu, na hatuwezi kuingia mbinguni. Kwa sababu si damu na nyama vinaingia katika ufalme. Damu na nyama yashinda vita vya kiroho tu. Ili uweze kukabiliana na shetani lazima uhame mwilini. Usipohama mwilini wewe ni mateka wake. Omba, ukimaliza mapepo yatakuramba mdomo uliotoka kuomba. Yataramba yote uliyosema yataondoka nayo. Utabaki mtu. Kwa nini? Uko mwilini. Hakuna damu na nyama mwili au, yani katika uweza wake Mungu katika ulimwengu wa roho damu na nyama havina sehemu. Sababu damu na nyama tulipewa kwa ajili ya kuishi tu hapa. Tungoje siku yetu ya kuondoka kwenda. Period. Lakini na kuvitumia kwa ajili ya kumdhihirisha yeye hapa katika ulimwengu huu, lakini hatuwezi kwa kutumia mwili huu kumpendeza Mungu. Haiwezekani na haitawezekana. Sasa huyu ni Mungu ambaye utendaji wake ndio umekaa hivi. Sasa hii tu itoshe kuelewa kwamba naweza nisiingie mbinguni hata kama nadhania naenda mbinguni. Kwa maana yake kile ambacho ninachokifikiri mimi kwamba ndio sahihi kwake yeye sio sahihi. Kama vile ninavyofikiria kwenye maji kunaweza kukawa na nini, kwake yeye kuna mtazamo mwingine. Amefanya uumbaji wake uwe kwa sura fulani, mahali ambapo mimi siwezi kuishi kwenye maji, lakini aliumba samaki wanaishi kwenye maji, na samaki ukimtoa nje anakufa. Lakini kwenye maji kumebeba uhai wa samaki, kwenye maji kumebeba uhai wa kiboko, kwenye maji kumebeba uhai wa mamba, lakini hakujabeba uhai wa mwanadamu. Lakini kwenye ardhi kavu ndio kuna uhai wa mwanadamu, kuna uhai wa simba. Mpeleke simba kwenye maji, anaweza kazama akaenda, kwa sababu uhai wake, uzima wake hauko kule, haujatengenezewa kule. Mungu alipokuwa anaumba kila kitu alikifanya purposely, na alikifanya kwa namna yake yeye, ili kiweze kumtangaza yeye kwa ule ukuu wake usioweza kueleweka, kuelezeka, kupimika kwa akili ya kibinadamu, ili hata siku moja mwanadamu na akili yake fupi asifike mahali kumwelewa Mungu, ili aweze kuvuka kwenye huo upeo wa akili fupi ya kibinadamu tuliopewa kwa ajili ya kuishi nao katika nchi kavu tu. Ndio nihame sasa niingie katika huo ulimwengu wake wa rohoni, ndipo nikakutane naye kule. Sasa hapa anaelezea, anamweleza Mungu ni nani katika jinsi ya uumbaji wake. Nataka kumjua Mungu, lazima nimjue katika namna isiyo ya kibinadamu. Siwezi kumjua Mungu kupitia magari na nyumba, sijui na pesa na Mungu huko hayuko, maana huko hata shetani aliko hayuko. Huko mahali Mungu anakojulikana na anakotakiwa kujulikana ni mahali ambapo shetani havuki hapo. Shetani hafiki hapo. Shetani hawezi kufanya haya. Hawezi. Maana hata yeye makao aliyotengenezewa akakaa huko, ni Mungu ameyatengeneza. Mji wake anaoishi Mungu amemtengenezea. Ameigawagawa, ameigawagawa nchi, akaigawagawa. Shetani, unajua shetani alikuwa anaishi bustani ya Eden. Sio kwamba shetani alitokea sijui wapi. Anaenda kumdanganya Hawa, alikuwa anaishi bustani ya Eden. Na Mungu alipomweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden, alijua kwa jinsi alivyomuumba kwamba shetani hawezi kumdanganya akafikia hatua ya kumwacha Mungu. Waliishi hapo wote. Msoma Ezekiel utaiona. Ukisoma Ezekiel 28 na situende hapo. Ezekiel 28 anasema, anamuelezea yeye huyo ambaye alimweka hapo. Mungu alimweka hapo. Sasa uko wapi? Mbona sikuoni tena? Na mimi nataka kusoma hicho kipande tu, sitaki kusoma mambo marefu yatachukua muda wangu. Anasema hivi mstari ule wa 13. Nitaanza wa 11. No, wa 12. Anasema, mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti na bla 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 bla. Nilichotaka mimi ni kuzungumzia hiki kwamba alikuwepo kwenye bustani hiyo akiishi hapo. Aliwekwa hapo akiwa na vitu vyake vyote vya thamani na kila kitu alikuwa navyo. Na siku ambapo nakumbuka wale wa darasani wakati nikifundisha tulisema kwamba huyu alikuwa na eneo lake la kazi la utendaji wake.
Ndio mahali alikaa. Mungu yeye alipoharibu, Mungu akamreplace, akamwekea, yani akamchukua mwanadamu akamweka hapo Eden, mahali ambapo yeye alikuwa anakaa. Na ndio maana kulikuwa na wepesi wa yeye kumfuata mwanadamu. Na alijua kutokana na jinsi alivyokuwa muonekano wake, ilikuwa ni rahisi kwa mwanadamu kumtambua. Ndio maana alivaa muonekano wa uumbaji wa Mungu ambaye Mungu aliweka mbele ya Adamu ili ampe jina aishi naye, nyoka. Na kwa nini alimtumia nyoka? Alimtumia nyoka kwa sababu katika wanyama ama uumbaji wa Mungu kwa upande wa wanyama hao, nyoka alikuwa mwerevu. Hakuwa mwerevu na ujanja kwa namna ya kishetani, lakini alikuwa mwepesi wa kufanya vitu. Alikuwa mwepesi na ufahamu alikuwa nao. Kwa hiyo wakati shetani anatafuta atumie kiumbe gani hapo ili aweze kumfanyia kazi yake kwa wepesi, nyoka akawa the right person, akawa mtu sahihi wa kumbeba yeye aende naye. Kwa nini? Ndivyo ilivyo hata sasa. Wakati Mungu anatafuta ni mtu gani sahihi ambaye anayeweza kunifanyia kazi yangu hii kwa haraka, kwa sababu hii ni emergency. Mtu huyu anakufa, anatakiwa asife akapotea. Kwa hiyo anatafutwa yule ambaye ana wepesi katika Bwana. Mtu huyu anaweza kawa wewe ni mchungaji na akawa ni muumini wa kanisani kwako, lakini ukawa hauna wepesi huo, na huyo mtu anakufa. Mungu akamchukua akampeleka mahali kwengine ili tu kumuokoa na jehanamu, kwa sababu wewe uko hapo hauna huo wepesi. Kwa hiyo anapofika pale, Mungu anamtumia yule kuokoa ile nafsi. Ndio kile ninachosemaga, hata yule mwizi alipopelekwa pale msalabani, yule alikuwa sio kwenda jehanamu, lakini angeenda jehanamu. Kwa hiyo ili asiende jehanamu, si nilishasemaga nikasema ilibidi akaibe tena ili aletwe mahali kuna mtu atakayemuingiza mbinguni. Ndipo alipoiba tena, maana alikuwa ni mwizi. Alipoiba tena akatundikwa pale na Yesu. Mwingine anamtukana Yesu, huyu anasema ikiwezekana na ikikupendeza naomba unikumbuke. Na akamwambia tutakuwa wote. Alikuwa sio wa jehanamu huyo. Utendaji wa Mungu sio wa kufluke. Mungu anafanyaga kazi zake kwa mahesabu yake, na huwezi kuelewa mahesabu ya Mungu unless umehama kivuko. Lazima tuhame kivuko. Tukihama kivuko cha mwilini tukaingia kivuko hicho cha utukufu anachotaka kutupeleka, tunaweza tukaanza kutembea na Mungu. Tutaanza kutembea naye, tutaanza kuona utendaji wake, tutaanza kuona utukufu wake kwa namna tofauti. Wachana sahihi mimi sielewi, lakini Mungu anisaidie niweze kuelewa. Kwa hiyo ikawa hivi, uadui ukawekwa, ukawa hakuna tena. Huyo nyoka akawekewa atembee na tumbo, kwa sababu yeye alikubali kumbeba shetani. Adhabu yake ndio hii tunaiona, ndio hii ambaye anatembea na tumbo. Naomba huku nisiende sana, nikae sasa hivi niseme kwamba walitangaza habari za uweza wake Mungu katika mistari hiyo miwili, na katika mstari wa 3 ndio sasa huyu ndio Mungu ambaye fahamu zake na uweza wake unapita ufahamu wa kibinadamu. Mimi nataka kukaa na Mungu huyu. Ndio anakuja mstari wa 3, sema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani anayeweza kufika katika ule ufahamu wa kuweza kumwelewa Baba yetu ni nani? Aliyetuokoa ni nani? Ni masikitiko makubwa tunatembea tukisema tumeokoka, alafu hatujamjua aliyetuokoa ni nani. Ni masikitiko. Hata shetani anatucheka. Kwa kutokumjua aliyeniokoa ni nani, ndio kunatuingiza kwenye maanguko yasiyokuwa na PO Box. Hata kama itakuwa ni vipi, shetani ana kazi ya kufanya, ndipo aweze kumuondoa mtu kwenye huu uweza ambao umeandikwa katika mstari wa kwanza na wa pili, kwenye ufahamu wa mtu. Ukishamfahamu Mungu katika uweza huo, ndipo utakapoweza kuona kwamba yote yanawezekana. Kama hujafika hapo, bado utaona haiwezekani. Kwa sababu hapa ni mahali ambapo nimejaribu kusema kwa kifupi sana kwa sababu ya muda. Hapa ndio mahali ambapo kwa jinsi ya kutokuwezekana Mungu amefanya iwezekane. Sasa mimi nataka kujua kwamba huyu aliyeniokoa ni muweza, mamlaka yote inakaa kwake. Lazima niuelewe ule uweza unaotenda kazi ndani yake, ndipo nitakapoweza sasa kufika hapo mahali pa kukaa. Kwa sababu ufahamu unapoongezeka ndio mwendo wa wokovu wangu unaendelea kusogea, na ndivyo ninavyozidi kusogea na kumsogelea yeye. Hatufluku kwa sababu ulifunga na kuomba siku 30. Japo sijasema tusiombe. Ni matumizi mabaya ya maombi sisi kanisa tuko nayo. Ndio maana na kufunga kwangu siku 40, lakini bado sivuki hata yodi moja ya mguu wangu wa kimaisha. Sibadiliki. Sibadiliki. Hata yodi moja, hata mguu mmoja sitoki. Natoka kufunga nikirudi mimi ni yule yule. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wangu haujaongezeka mahali. Sasa ufahamu wangu unaongezeka kwa kulijua neno na kulijua neno lililofunuliwa kwangu na Roho Mtakatifu. Kwa sababu anapolifunua neno, anamfunua yeye aliye halisi, aliyeandikwa hapo. Kwa anapomfunua yeye, ndipo mimi ninaanza kumuona sasa, naanza kumuelewa. Nikianza kuelewa uhalisia wake, ndipo anakuja anajifunua katika uhalisia wake, ndio mimi hapa. Kujifunua katika uhalisia wake ndipo huanza kutenda kwangu. Ndipo mtu hukutana na badiliko. Huu mwingine tunafanya ni ukora. Kusimama na kusema na kufundisha na kuelezea vitu ambavyo si halisia kwenye maisha yetu ni ukora. Ukora uliopoteza ufahamu. Mithali anasema, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Kutokuishi katika ufahamu wa kumjua Mungu ni ujinga. Kwa hiyo mimi ni mjinga kama siwezi kuishi kwenye ufahamu huo wa kumjua yeye. I'm stupid. Mimi ni mjinga. Sio mimi Helena anasema, Biblia imeniambia hivyo. Imesema mimi ni mjinga na wewe pia ni mjinga. Kama utaishi kwenye wokovu uliobeba lele mama ambaye kila mmoja akisema hiki kwako ni hewala, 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 lini utasema ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu? Lini mtu atasimama aseme, asisumbushwe na upepo wa kila sampuli? Alisema kwenye Waefeso sura ile ya 4, huduma 5 alizoziweka ni kwa ajili ya kutuimarisha na kutusimamisha tusiwe tena kama watoto wadogo tukapelekwa na upepo huku na huku. Unakaaje kwenye wokovu mwaka mzima bado unasumbushwa na upepo huku na huku? Sikiliza nikueleze, madarasani kwenye mashule ya kawaida wakiona mtoto hafanyi vizuri wanamrudisha darasa. Tunakaaje kwenye wokovu? Eti una miaka 5 wewe kwenye wokovu. Wewe Esther una miaka mingapi kwenye wokovu?